Yes, hatimaye tena hapa ikiwa toka ndani ya kitengo safi kile wanapaita DC Production. Huyu ni baba la baba, ni the chosen one, ukiniita King Lavoko, mambo yanazidi kwa bomba kwa safi zaidi. Acha tuguse pale ambapo tulishia katika sehemu safi iliyopita, ilikuwa ni sehemu ya sita nafikiri. Hii hapa sehemu ya saba, mzigo bomba sana wapa wasema The Lost Princess na The Chosen One, au unaweza ukasema Heaven Secret Blow. Acha tuikanyagie mambo hapa kitaalamu zaidi. Hebu twende katika episodi ya saba. Baada ya kupata utangulizi wa kutosha tu, lazima nikupe mwanga wasawa. Basi baada ya timu nzima kuweza kufanikisha kugundua kifo cha Mr. Zhang kule katika mji wa Nandia, sasa kuna mission ya kuelekea sehemu moja hivi ambayo inafahamika kwa jina la Lecheng, na huko pia kuna matatizo. Lakini sasa mtu tatu hawa wamekuwa wakiwa wanahitaji kumaliza matatizo katika miji midogo midogo ili ufalme uendelee kusalia na kwa bomba zaidi. Lakini pia kumbuka, bado kuna utata juu ya wale wanaita twin fish, yani wale samaki mapacha ambayo inasemekana mfalme miaka mingi sana iliyopita alikataza watu wasiweze kutumia samaki hao, kwani ilisemekana kwamba wana muunganiko wa laana ambayo imesababisha machafuko, majanga na njaa katika jumba la kifalme. Sasa hivyo ilikuwa sio vyema kuendelea kuwatumia samaki hao. Lakini pia kuna siri ambayo imejificha katika mji ambao unafahamika kwa jina la Lecheng. Huko inasemekana ndo mwamba yule ambaye aliweza kupoteza maisha, alikuwa anasafirisha mzigo wa silaha kupeleka katika mji ambao unafahamika kwa jina la Lecheng. Lakini pia inasadikika ndani ya Lecheng tayari kuna miungu ambayo inatamba ikiwa inajiita ni wasema Lord of the Wind. Yes, nafikiri hapo mwongozo umekaa zaidi. Basi watu hao waliamua kufunga safari mpaka kufika katika mji ambao unasemekana ni wa miungu wa radi. Lengo lao ni kwenda kuhakiki juu ya kile ambacho aliambiwa na ule mwanga wale majanga ambaye alipata nafasi ya kuweza kurejea akiwa salama zaidi. Lakini sasa walipofika katika huo mji walikutana na kitu cha tofauti zaidi. Basi hebu tuguse tuanzie hapa. Ilikuwa ni kipindi ambaye kiongozi mkubwa sana ambaye anachunguza juu ya kifo cha mtu anafahamika kwa jina Gausha, na hiyo ndo sababu ya kapteni huyo kumtuma kijana wake katika mji wa Lecheng kwenda kuchunguza nini ambacho pia kina muunganiko juu ya kifo cha mtu huyo ambaye alikuwa anafahamika kwa jina Mr. Gao. Lakini pia kijana wake wa kwanza aliweza kutoa mwongozo wa kile ambacho alikishuhudia kule. Anasema inaonekana kule kuna vitu ambavyo mfalme alishaviwekea mkazo, haviruhusiwi kwenda. Lakini sasa katika safari ya wawili hao, kumbuka sasa tayari kumeisha kuwa na kizaazaa zaidi na kwa karibu kameanza kusonga taratibu. Lakini sasa ubinti tayari kuna prinsi ambaye itakiwa aje amuoe. Basi mtaalamu upande wa pili apata nafasi ya kuzungumza na Enochi, na hapa alihitaji kumuuliza juu ya kumbukumbu ya nini ambacho kilikatazwa na mfalme wa ufalme uliopita. Enochi anasema kwa kipindi kile ninachokumbuka tu wale fish band degree waliweza kukatazwa kwa sababu ilisemekana wanasababisha majanga katika nchi, hivyo mtu yoyote hakutakiwa kutumia aina ya kitoweo hicho. Lakini sasa amba wakiwa njiani waliweza kushambuliwa na mtu mmoja hapa. Huyu hapa ni mtaalamu wa zamani, wanamuita Prince, yule mwamba yule anafahamika kwa jina la Prince Qiu Feng, na huyo ndo atakiwa aje amuoe bibie. Sasa ameamua mfuate bibie. Anasema nimeamua nije kwa wakati huu kwa sababu nimekuja kwa ajili ya kuhakikisha naishikilia future ya ndoa yetu, yani future ya uhusiano wetu mimi na wewe. Lakini sasa kwa wakati huu Prince tayari Princess alikuwa ameshaanza kutengeneza nafasi nyingine kwa Mr. huyo hapo pembeni. Anasema kwa saizi niko na mission, alafu usinilazimishe, niko na kazi maalum sana ya kufanya. Ina maana pendo la bwana mdogo linaweza likaingia matatani kwa mbele ya safari, kwa sababu yeye ndo mtu ambaye aliandaliwa kwa ajili ya kuja kumwoa huyu princess. Wao wanahitaji kuingia katika mji wa Lecheng ambako wanasema kuna Sanders God, kuna miungu wale waladi, na wao wako hapo kwa ajili ya kupeleza juu ya kesi moja ambayo ina muunganiko wa wale big fish, wasema twin fish, yani samaki mapacha. Lakini pia siku ambayo anafika walikutana na kizaazaa kizito zaidi. Wanasema ilikuwa ni siku ambayo miungu wa radi walikuwa wanakuja, hivyo lazima wanakijiji wote waweze kufanya maombi zaidi. Lakini binti baada ya kuangalia watu hao Na kuuliza maswala mawili matatu, akagundua hiki kitu kitakuwa ni feki tu, hakuna ukweli juu ya kile ambacho anakiamini watu hao. Sasa nini ambacho kimejificha katika mchezo safi hapa? Hiyo hapo ni episodi ya 5 tu kutoka kitengo, episodi ya 7 kutoka kitengo, sio? Tukutane katika episodi safi ya 8 ili kuendelea kupata burudani bomba sana hapa. Kwa chuma yanatokea kwetu pale kitengo GC Production, jumba la burudani. Langu jina ni Falu DJ Nite Baba la Baba. Mambo yanazidi kusonga na kwa safi zaidi. Yego lese chao.